Habari yako mpendwa wetu, karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya Kimbo Studios, na kama kawaida hii ni Let's Talk About Life. Mada yetu ya leo ni jinsi ya kujiweka uwe na kujiamini binafsi, like self confidence. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye au uwe navyo ili uwe na self confidence? Basi endelea, tulia hapo hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. This is John Winston mwana wa Kimbo, and this is Let's Talk About Life with me. Tulia hapo hapo. Basi karibu tena. Kama kawaida nilivyokuwa kwisha kukuambia kwenye vipindi vilivyopita, eneo hili linaitwa Toti Barber Shop. Kwa kama unataka kunyoa, kama unataka kufanya kitu chochote kile, scrubbing na nini na nini, mambo yote yote tunafanya hapa. Na hapa tupo Sinza Mori, mkabala kabisa na park, kuna park inaitwa Sunja Park. Karibu sana. Basi tuko tu pembeni hapo, panaitwa Toti Barber Shop. Karibu sana. Naam, kama nilivyokwisha kuambia ni vitu gani ambavyo vitakufanya wewe uwe na self confidence. Kitu cha kwanza, set goals. Na maanisha weka malengo. Unataka ufanye nini? Unataka ufike wapi? Ndani ya muda fulani nini unachotaka kufanya? Kwa sababu kama utakuwa unajua baada ya miaka mingapi unatakiwa uwe nani, ni inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuwa na confidence, kwa sababu unakuwa unajua nini unataka na unakuwa unajua nini ufanye ili ufike ile sehemu unayotaka. Kwa jambo la muhimu sana ni weka malengo. Ukiwa na malengo, hata ukiambiwa na mtu amekuja hapa anakuambia hem, nieleze kitu kuhusu wewe, utaweza kujieleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu una malengo, unajua wapi unataka ufike, wapi unataka kufikia, nini unataka kufanya. Kwa kitu cha kwanza, weka malengo yako. Ukishaweka malengo, kila kitu kitaenda sawa. Okay, jambo la pili ni fikiria vitu ambavyo uko vizuri kuvifanya. Yaani kwa mfano kama wewe uko vizuri kwenye kupiga picha, uko vizuri kwenye kuongea na watu, uko vizuri kwenye kufanya chochote kile, fikiria hivyo vitu. Itakusaidia wewe kujenga self confidence. Alafu acha kuvifikiria vitu ambavyo hujavitimiza. Ukifikiria vitu vile ambavyo hujavitimiza, siku zote ni rahisi sana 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 wewe ku lose confidence. Kwa sababu utakuwa unaona sijafanya kitu fulani, sijafanya kitu fulani, sijafanya kitu fulani. Kwa hiyo sehemu yoyote ile utakapokuwa, hata mtu yoyote akikuangalia tutakuwa sijui kwa sababu sijafanya kitu fulani ndio maana naonekana hivi. Leo sijachana nywele, leo sijui sijavaa lile shati langu zuri ambalo nalipenda. Kwa hiyo acha kufikiria hivyo vitu. We fikiria vile vitu ambavyo tayari unavyo. Usifikirie sijui sina hiki, sina hiki, sina hiki. Hiyo ni moja ya kitu ambacho itakufanya wewe usiwe happy na usiwe na confidence. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu ni think happy thoughts. Popote pale kuwa na mtazamo chanya niseme. Usiwe na mtazamo hasi, uwe na mtazamo chanya. Na maanisha usiwe na negativity. Negativity inaweza ikawa ni kwako mwenyewe au kwa yule mtu mwingine. Ndio kama nilichotoka kukisema hapo. Unapojifikiria mwenyewe kwamba yani sijui nitaweza. Ukishasema sijui nitaweza, ina maana tayari umeshajitoa wewe mwenyewe confidence, hutaweza kufanya hicho kitu kwa sababu wewe mwenyewe umeshajidoubt. Jipe moyo. Sema mimi nitaweza, nitafanya hichi kitu. Hata kama deep down unajua kabisa kinanishinda, lakini jiambie mwenyewe nitafanya, nitaweza. Kwa sababu hakuna mtu au hakuna power hapa chini ya jua kama kujiamini wewe mwenyewe kwanza. Ukishajiamini wewe mwenyewe kwanza, ndipo watu wengine wanakuamini. Kwa mfano, Diamond alipokuwa anaanza kuimba, alijiamini yeye, ninaweza nikaanza kuimba. Japokuwa watu walikuwa wanamuona yeye domo, domo. Atafika wapi, ataishia wapi? Lakini yeye alijiamini kwamba mimi nitafika. Yuko wapi? Sasa hivi amefika, ana WCB, ana wapi, ana vitu vingi ambavyo kila mtu sasa hivi anabaki anashangaa. Kwa nini? Jiamini kwanza wewe mwenyewe. Ukishajiamini wewe kama wewe kwamba nitafanya hichi kitu nakiweza, unafanya, unaweza. Yaani hakuna kitu kinachokuzuia, kwa sababu binadamu tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo wa kutawala hii dunia. Kwa hiyo chochote ambacho unataka kukifanya, wewe jiambie tu mimi nafanya. Unataka kununua gari, mimi nitanunua gari. Unataka kujenga, mimi nitajenga. Ukishajiweka wewe mwenyewe kwamba basi nitajenga kweli, hivi nitafanya hii kazi ile, nitakubaliwa kweli. Yaani ukishaanza kuweka doubts kwako wewe mwenyewe, Ina maana the universe inakukataa. Kwa unajikuta hautaweza kufanikisha hicho kitu. Hilo ni jambo la tatu. Jambo jingine ni angalia vile vitu ambavyo umeshavitimiza. Ni vitu gani ambavyo umekwisha vitimiza. Ukiangalia hivyo vitu, confidence kwako itakuja. Kwa mfano, ulikuwa unataka let's say ununue kiwanja, umenunua kiwanja. Ulikuwa unataka nimiliki simu ya 500,000, umemiliki simu ya 500,000. Ulikuwa unataka, kuna vitu vile ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unafikiria unavitaka, umeshavitimiza. Jaribu kuvifikiria hivyo vitu, kwa sababu nyuma hapo ulijua hutaweza kuvifanikisha au kuvitimiza, lakini sasa hivi umevitimiza. Kwa hiyo viangalie hivyo vitu ambavyo umevitimiza kwa sasa hivi, itakusaidia pia wewe kukuongezea self confidence. Kwa hiyo jambo la tatu ni hilo, angalia vitu ambavyo umeviachieve, angalia vitu ambavyo umevifanya. Hilo linaweza likakusaidia sana kuangalia kwamba umefika sehemu gani. Ile itakusaidia kwa sababu ukianza kuangalia vitu ambavyo hujavifanya huwezi ukawa na confidence. Na jambo jingine ni usijicompare na mtu yeyote. Namaanisha usijifananishe na mtu yeyote. Mnaweza mkawa mlisoma pamoja, yeye saizi ana gari, wewe huna gari, yeye ana nyumba, wewe huna nyumba. Usijifananishe na mtu yoyote, kwa sababu kila mtu ana njia yake. Unajua wewe uko peke yako dunia nzima. Kwa nini nasema hivyo? Hata ukiangalia hizi fingerprint za vidole vyetu, yaani ya kwangu mimi haitafanana na wewe, hata kama mimi na wewe tunafanana sana, hata kama ni mapacha, lakini kila mtu ana fingerprint yake. Hiyo ina maana gani? Kwamba kila mtu ana njia yake, kila mtu ana sehemu yake ya kupita ya kwenda kufanya mafanikio. Hivyo usijiangalie kwamba fulani mbona amenaniliu, amefanikiwa, kwa nini mimi sijafanikiwa? Fulani mbona tulisoma wote tulikuwa nakaa kiti kimoja, mbona yeye amefika mimi sijafika? Usijicompare, don't compare yourself to anyone. Wewe ni individual, uko peke yako, fanya vitu vyako, endelea na mambo yako mengine. Usijicompare na mtu yoyote, kwa sababu wanasema comparison ndo mwanzo wa wewe kuanza kujichukia. Ukishaanza kujicompare na mtu fulani, fulani ndo vile kafanikiwa, mimi sijafanikiwa, mimi nafeli wapi, mimi nakuaje? Kwa hiyo unajikuta kila utakapokuwa unaenda hauna confidence. Kila sehemu utakapokuwa unakaa utakuwa unawaza, mbona fulani kafanya, mimi sijafanya, mbona fulani ameweza, mimi sijaweza. Kwa hilo jambo ni jingine, usijicompare na mtu yeyote. Jambo jingine, tafuta hobby. Tafuta hobby, ujue nini unataka kufanya, nini unapenda. Yaani wewe ukiulizwa hata ile haraka haraka, John unapenda kufanya nini? Wewe unasema mimi napenda kuangalia movie, mimi napenda kuogelea, mimi napenda kufanya kitu fulani. Unajua, usipende kuongea kitu ambacho hufanyi. Unajua kuna watu wengi sana tunaongopa. Ndio maana hata kuna watu wengine kwenye CV anaandika I love swimming. Okay fine, inatokea sasa incident, mmeenda somewhere labda kuogelea kwenye mto huko nini, mtu anatapatapa pale anazama, bosi anakuambia hey, John, nenda kamuokoe fulani. Kwa sababu ya nini? Alisoma kwenye CV yako umeandika unajua kuogelea, alafu kumbe wewe kuogelea hujui. Inakuwaje sasa? Kwa hiyo tafuta hobby, tafuta kitu ambacho unajua utakuwa unakipenda, tafuta kitu ambacho unajua kwamba mimi kitu fulani naweza nikakifanya. Bana, mimi napenda kujifunza vitu vipya, napenda kufanya nini. Tafuta hivyo vitu. Yaani ukishajua unakuwa na uwezo, hata ukiulizwa what's your hobby, unakuwa uko open kwamba mimi napenda kufanya kitu fulani, napenda kufanya kitu fulani, napenda kuogelea, napenda kuangalia movie, napenda kusikiliza mziki. Tafuta hobby, vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine, zungumza na wewe mwenyewe. Unazungumzaje na wewe mwenyewe? Jiambie wewe mwenyewe. Mimi naitwa John, najitamkia John, utafanikiwa. Usikate tamaa. Najua mambo ni mengi, najua vitu ni vingi, najua wanaokupinga ni wengi, ila usikate tamaa. Utafika. Utafika bro, usikate tamaa. Zungumza na wewe mwenyewe, pata muda wa kukaa na wewe mwenyewe, kwa sababu kufa kwanza umezaliwa mwenyewe. Sasa hivi hata ukipata shida yoyote utakuwa mwenyewe, na kwenye kufa pia unakufa mwenyewe. Ndio maana kwenye kaburi huoni watu wakawekwa wawili wawili au watatu watatu, labda iwe ni kaburi la incident na nini, lakini kila mtu anaondoka kivyake. Hata mkizikwa pamoja, huko unakoenda unaenda peke yako. So wewe mwenyewe pata muda na wewe mwenyewe, pata muda ule wa kuongea na wewe mwenyewe. Kaa chini, zungumza na wewe mwenyewe kwamba oya bro, unaonaje haya mambo saizi yanakoenda? Unataka kuwa wapi? Unataka kufanya nini? Ni vitu gani unatakiwa uvifanye? Kwa hiyo ukipata muda wa kuzungumza na wewe mwenyewe, unajikuta kuna vitu utakuwa unajua, utakuwa unajijua mwenyewe, alafu utajitafuta, utajipata mwenyewe kwamba kumbe mimi napenda vitu fulani, kumbe naweza nikafanya kitu fulani, kumbe kitu fulani naweza. So hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvifanye au uwe navyo ukiwa unataka self confidence. So hivyo ndo vitu kwa leo, na Tuna vitu vingi, najua tunaweza tukazungumza hapa kila saa kila saa kila saa, lakini for hint tu, ili namna ya wewe kusaidia kupata confidence ya kwanza, usijicompare na mtu yoyote, usijifananishe wewe na mtu yoyote. Pili, tafuta hobby. Tatu, angalia vile vitu ambavyo umeshaviachieve, umeshavifanya, vile ulivyokuwa umeshavifanikisha. Usiangalie mambo ambayo hujayafanya. Alafu nne, think happy thoughts, yani fikiria vile vitu ambavyo unaviweza, vitu ulivyoviachieve na vitu kama hivyo. Hiyo itakusaidia sana. Tunajua kuna mambo mengi, kuna vitu vingi hatuwezi kuviongelea vyote, lakini leo hivyo ndio vitu ambavyo tunaweza kuongea. Na kama una mada yoyote ambayo unataka tuongelee, kama una kitu chochote ambacho unataka utupe ushauri sisi kama Kimble Studios, basi unaweza ukaandika kwenye comment hapo chini na kila kitu kikawa poa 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 poa. Na pia nikukumbushe tu, karibu uje kunyoa. Mteja ambaye atakuwa wa kwanza kucomment hapo kwenye hiyo comment akaandika mimi nataka nije kunyoa, mimi mwenyewe nitakulipia bure, alafu utakuja utafanya scrub, utafanya nini na nini na nini, kila kitu hapa hapa Toti Barber Shop. Basi karibu sana. Mimi naitwa John Winston mwana wa Kimbo. Tukutane tena kwenye Let's Talk About Life next time. Uwe na siku njema. Be blessed.